Okay, niko na very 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 excited kwa sababu ya hiki ambacho kimetokea kwenye programu yangu, hususan kwenye hii biashara ambayo nimekuwa naifanya. Kwa majina naitwa Hazi Ngesi, mimi nawasaidia wafanyabiashara wanaokwama na ushindani wa soko katika biashara zao. Nimekutana na Mr. Ahmed baada ya kuwa nimestruggle sana kuhusiana na namna ya kuweza kumanage akaunti zangu za Facebook, na moja kati ya changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo ni akaunti zangu zilikuwa restricted, kuna some zilikuwa disabled na nilishindwa kabisa kuperform matangazo au kurun matangazo kupitia social media. Nimesha consult some of experts ambao wamenishauri vitu kadhaa kadhaa nifanye. Mmoja alinishauri nibadilishe kompyuta ambayo nilikuwa natumia. Kwanza before kubadilisha kompyuta ambayo nilikuwa natumia, alinishauri niweze kufungua akaunti nyingine. Baada ya process za kuifungua ile account kukataa, kwa hiyo ikatakiwa nifungue akaunti nyingine. Of course nikafungua, nikaanza kurun matangazo ndani ya sekunde chache tu wakafungia ile account. Tukafanya process za kufungua ikashindikana kabisa. Tukafungua tena akaunti nyingine ikafungwa saa hiyo hiyo. Very stressful. Nikashauriwa nitafute kompyuta nyingine, nikatafuta kompyuta nyingine, lakini pia na yenyewe tukafungua kutumia details zingine, pia na yenyewe account ikafungua. Ya vitu vingi vilitokea hapo katikati, nikakata tamaa kabisa. Sikuamini tena kama na mimi naweza kuwa ninanufaika na advantages iliyopo kwenye kutangaza kupitia mitandao ya kijamii. So siku moja nikakutana na Mr. Hemed, na hiki ndio nataka unisikilize wewe ambao una struggle na changamoto za ambazo zilizopo kwenye mitandao, especially kama unapenda kurun matangazo kupitia social media. Nikakutana na Brother Hemed, akanisikiliza, akasema una issue gani? Nikamwambia story nzima jinsi ambavyo imetokea, akasema okay, sawa, what about that, na tutaweza kusolve hii changamoto na itaisha kabisa. Of course sikuweza kuamini kwa 100% kwa sababu tayari nilikuwa nisha struggle of course. Unafahamu mtu naye tegemea kwamba hichi ndio kitu kitakacho kuingizia pesa, na kama unavyofahamu kwenye dunia sasa hizi bila kurun matangazo kwenye social media inakuwa ngumu kabisa kuweza kutoboa. Anyway, kwa sababu nilikuwa nahitaji msaada, lakini sikuamini kama inaweza kuwa kama vile ambavyo ilifanyika. Akafanya processing ndani ya masaa 24 akaunti zangu zote zikazibuka, zote zikaanza zikawa active na akanisaidia kuanza kuseti matangazo, akanielekeza jinsi ambavyo natakiwa ni vitu vya kuzingatia, vitu vya muhimu ili wakati mwingine nisiwe.